Hapa wa Jamhuri ya Tanzania, na rais wetu wa mkoa wetu yuko hapa, na rais wetu wa wilaya yetu yuko hapa. Hawa waliosimama mbele wanaiwakilisha Tanzania nzima, taifa zima la Tanzania. Tunaamini kabisa maombi tuliyoomba siku zote na leo ndio tunahitimisha muda huu, Mungu amesikia. Tumeona vitu vingi amevionyesha na vitu namna mbalimbali, na Bwana amesimama kuitetea Tanzania.
Haleluya. Tunajua kabisa Mungu wetu kabla hajaiweka Tanzania aliijua Tanzania. Kabla haijaumbwa Tanzania, Mungu aliijua. Na kuna kusudi kubwa sana la kuwa na nchi ya Tanzania na kuwa na watu wa Tanzania. Mungu ana makusudi makubwa sana na nchi hii na viongozi wa nchi hii. Kwa hiyo mtakapoingia kwenye maombi, basi mkumbuke kusudi la Mungu liweze kutimia katika nchi hii, manake Mungu anatuwazia mazuri siku zote. Kwa hiyo tumkumbushe, tupeleke hoja zetu mbele zake zinazohusiana na Tanzania na uchaguzi na amani ya Tanzania. Nguvu ya Mungu ambayo haitakiwi kufanyiwa mchezo. Maana yake unapoambiwa tarehe 28 kuna uchaguzi, wewe unayeabudu Mungu, unayetembea na Mungu, lazima uwe umefika mahali unamuuliza Mungu, hivi nimchague nani? Kwa nini nifanye uchaguzi? Usipopima katika roho, utakwenda kwenye choice mbaya. Muhimu. Uchaguzi, ndugu zanguni, halijaanzia kwa mwanadamu. Kuna nguvu ya Mungu kwenye swala la uchaguzi. Kuna nguvu ya Mungu kwenye uchaguzi. Maliza maombi, mshiriki kwenye masuala ya kisiasa kwa ujasiri. Nenda kapige kura yako vizuri. Ukishamaliza kura yako, nenda zako nyumbani kapumzike. Hata ndugu zako wa nyumbani kwako washirikishe hili. Tunajua wapo watu watahamasishana kufanya maandamano, kufanya nini. Matokeo ya maandamano, kuandamana, katiba inazungumza mpaka upate kibali. Kama hujapata kibali, usiandamane. Kama utalazimisha kuandamana, unafanya hayo maandamano ni batili. Sasa yakikukuta huko kwenye maandamano. Ndio maana mimi naomba niwaambie ukweli kabisa kwamba hata ndugu zenu washirikisheni kwenye hili. Uhuru wa kuchagua, unataka kumchagua nani, ni uhuru wa kila mtu, ni wajibu wako. Lakini swala la maandamano, sijui kupinga nini, fuata taratibu. Kama taratibu hazijakaa vizuri, achana nao. Kuna mambo ya kwako na mambo ambayo sio ya kwako. Waachie wenye kazi zao wafanye. Hata wakati wa kurudisha fomu, kujaza fomu, sijui kufanya nini, sheria za uchaguzi za nchi zinasema kuna utaratibu wa kuweka mapingamizi. Sheria za nchi na za uchaguzi lazima zifuatwe. Epuka sana kujichukulia sheria mkononi. Amani hii ikitoweka, kawaulizeni Kongo. Ikitoweka, kawaulizeni Darfur. Ikitoweka, waulizeni sehemu mbalimbali duniani. Nimeomba, kuna hofu. Sheria za nchi zipo, ukizifuata kuna tatizo? Basi tuyaenzi maneno ya baba wa taifa aliye mwanzilishi wa taifa letu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa kudumisha amani na upendo. Hata baada ya uchaguzi Tunduma itakuwepo. Kanisa hili la Kisima cha Uponyaji litakuwepo, na Mungu wetu atakuwepo.
Wepo.
Kwanza katika maombi haya kwa sisi viongozi tutie nia kwamba tunapokuwa tunaongoza nchi hii au wilaya hii au mkoa huu au jimbo hili, basi tuliongoze kwa hofu ya Mungu. Amesema Baba Askofu hapa kwamba tutiini mamlaka, kwani mamlaka haya yamewekwa na Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumtukuza Mungu, na sisi ambao tumepewa mamlaka haya basi tusiyatumie vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo kwenye wakati wa uchaguzi kama ambavyo wote tupo hapa, lakini tuombe Mungu upite salama. Siku ya kupiga kura, siku ya kutangaza na siku ya sisi ambao tumepiga kura ya kuyapokea hayo matokeo. Mioyo yetu iwe ya subira na tuamini kile ambacho kitatoka basi ni kwa mapenzi ya Mungu.
Ombi letu la kwanza ni kumwombea rais wetu na kumshukuru kwa jinsi alivyopambana na janga la corona COVID-19, kwa sababu si kwa akili zake, bali ni kwa sababu Mungu amewekeza katika ufahamu wa rais. Hiyo ni Mwanzo 41:38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Pigia Yesu makofi. Mungu ametupa. Tumefunga sisi wote, hata kama ukufunga wewe jiunganishe kwenye haya maombi. Wakati tunamwombea rais, manake hawa ndio wamesimama kwa niaba ya rais wetu wa nchi. Kwa unavyoomba hapa, ona kuna rais yuko hapa mbele. Amen. Na ameunyenyekesha moyo wake katika madhabahu ya Mungu. Ninakuruhusu sasa twende mbele za Bwana na tuombe wote kwa pamoja katika jina la Yesu kumwombea rais wetu, ili Mungu akamjalie afya, akamjalie hekima, akampe ushindi mkubwa katika safari yake hii alionayo. Na bado ni rais wetu, hata kama kuna uchaguzi na nini, lakini bado yeye ndio rais. Omba kwa ajili yake katika jina la Yesu. Tunaamini shetani hafurahishwi na kitu kilicho cha Mungu, anapenda yake yatendeke, lakini asante Mungu kwa sababu ulitupa rais, unaishi ndani yake wewe Mungu, na ndio maana amekuwa akiliongoza taifa lako kwa mapenzi yako. Hakutamani kulichanganya taifa lako na miungu ya bahari, bali Mungu ameliweka taifa lako katika mikono yako, na mikono yako ndio salama. Asante Bwana kwa ajili ya viongozi hao ambao Mungu amesimama kwa niaba ya rais wao. Wewe rais wetu unasikia. Asante kwa kutupa rais mwenye roho ya Mungu ndani yake. Wewe Mungu unaishi ndani yake, ametuongoza kwa mapenzi yako, ametuongoza kwa mkono wako, ametuongoza kwa sauti yako. Wakati mwingine tumeshindwa kufika leo, lakini kwa sababu ya neema ambayo Mungu umeweka ndani yake, ametuongoza kwa hekima yako. Nasi tunamwombea afya, nasi tunamwombea uzima, nasi tunamwombea uchaguzi mwema, na akapate kufanikiwa, kwa sababu ni chaguo ambalo Mungu umelichagua kwa mapenzi yako na kwa kusudi lako, na hata ingekuwa sio mapenzi yako, basi angetupa haya nje ya makusudi yako, lakini umetuingiza katika makusudi yako.
Kwa Yesu. Ombi la pili ni kuombea mkoa wetu, wa mkoa wetu wa Songwe. Hebu tuende mbele za Bwana, tuombee mkoa wetu wa Songwe, tuombee viongozi wetu kuanzia mkuu wa mkoa mpaka mkuu wa wilaya. Hawa wako hapa hapa. Kwa hiyo unapoomba maana unatamka hapa hapa, watamke majina yao, mwambie Mungu wainue, wape hekima, wape afya njema, walinde ili wapate kufanya yale walivyofanya. Twende mbele za Bwana katika jina la Yesu. Omba hivyo sasa kwa jina la Yesu. Baba Mungu mwenye neema, Jehova El Shaddai, asante Bwana kwa ajili ya mkoa wetu wa Songwe. Asante Bwana kwa kutupa viongozi hawa, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, ambao Mungu zipo changamoto nyingi wanazokutana Isaidie Tanzania. Mungu ilinde Tanzania. Mungu mlinde rais wetu. Mungu mlinde makamu wa rais. Mungu mlinde waziri wetu mkuu. Mungu walinde viongozi wetu wote wa serikali, kuanzia ngazi za mikoa, ngazi za wilaya na ngazi zote za chini za kata. Baba, watu hao usiwaache. Baba, natamka neema. Baba, natamka ulinzi kwa ajili yao. Asante kwa roho ya unyenyekevu. Nimeomba, naombea wagombea wote, naombea Bwana, yoyote aliyeingia hapa usimwache kama alivyo Mungu, ukatende jambo juu yake, akashuhudie ukuu wako Mungu. Asante kwa wabunge, asante kwa madiwani, asante kwa watendaji, asante kwa makatibu, asante kwa dasi. We Yesu, asante kwa ajili ya watu hawa. Sitonyamaza kimya, kama ulivyonichagua, kama ulivyoniita, ndivyo nitakavyowaombea. Na lolote Bwana utakalonionyesha juu yao, nitaomba kwa ajili yao. Utakalonituma nikawaambie, sitanyamaza Bwana, nitawaambia. We Baba tenda, we Baba fanya, we Yesu fanya kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, asante Mungu kwa ajili yao Baba, asante Roho Mtakatifu. Tuseme amen.
Aweze kulikuza zaidi na zaidi kanisa hili. Waumini wanaokuja mahali hapa basi hakika wapate uponyaji. Uponyaji sio wa kimwili tu na wa kiroho pia, lakini pia wapate mafanikio katika maisha yao ya kila siku. Mungu libariki kanisa hili, Mungu ibariki Tunduma, Mungu ibariki Songwe, Mungu ibariki Tanzania. Asante sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.